Can you share with us a time when things didn't quite go as planned? Share a failure experience with us.
Swali zuri. Unajua, kwa mfano mimi kampuni niliyofungua ya kwanza ilikuwa ni iko kwenye service industry.
Ndio.
Fingerbites ni kampuni ya mawasiliano, mahusiano kwa umma na teknolojia. Kwa hiyo iko kwenye service industry. Kwenye
Hiyo ni PR and technology, si ndio?
Yes.
Yes.
Yeah, nimetamka kwa Kiswahili sana. Mawasiliano, uhusiano kwa umma na teknolojia. PR and technology. Iko kwenye service industry. Unajua sisi kwenye service industry ni kwa tafsiri nyepesi ni kwamba kwenye mchakato huo huo unafeli mara nyingi kuliko kufanikiwa. Fikiria idadi ya mara ambazo tuna pitch Afu hupati.
Pitch. Afu hupati. We're in the business of rejection.
Oh, well put. Business of rejection. We're in the business of rejection. Kwa hiyo sisi tumekwenda kwenye pitch nyingi ambazo unaambiwa inasubiriwa signature tu. Ili tuweze kuanza kazi. Alafu it never happens. Now, narudi kuadmit hapa, huo ni wakati wa maumivu. Na nilikuwa nasema hapa, mi ni stoic person, ni mtu ambaye ninastahimili maumivu, lakini ni maumivu lazima uyasikie alafu move on. Kwa imetokea mara nyingi sana. Tunakuja mezani kama hivi, unaonyeshwa draft ya contract. Alafu for some reason it never goes forward. Siwezi nikataja specific kwa sababu ya confidentiality, lakini imetokea mara nyingi sana. Na
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
Ni kwa sababu wanaume hatutarajiwi kulia in public, eh? Hatutarajiwi, japo tunapaswa kulia ikiwezekana. Lakini kuna wakati mwingine unatamani ukae sehemu ulie, mtu akupige begani akwambie, Pole bwana.
Pole.
Mambo yatakuwa mazuri. Lakini hauna wakati huo. Kwa kama una business partner, utaenda kukaa naye unaambia, bro, tunafanyaje hapa? Tunatokaje hapa? Kwa sababu unakuta labda hiyo ndo 6% ya matarajio yenu ya mwaka huo. So imetokea sasa, siwezi kutoa specific incident, lakini imetokea mara nyingi sana. Off record hapa nilikuwa nakupa mfano, mwaka jana tulikaa sasa tukarudi kwenye bro, hapa tunafanyaje? Kwa sababu moja kati ya client wetu mkubwa sana zilifanyika corporate politics, siasa za kwenye makampuni. Akahama tu. Sababu pekee alitupa ni kwamba tumeamua kwenda kufanya kazi na kampuni ya kimataifa. Kampuni ya kimataifa ambayo ni kama sisi, si ndio? Kampuni ya kimataifa ambayo ina presence, well, hiyo ni sio kitu kibaya, lakini at the same time hakukuwa na uhusiano wowote wa kwamba kuna kazi ya kufanya vizuri, sijui kuna hiki.
Kufanya vizuri, yeah.
Unajua ukipewa feedback ukaambiwa
Hatujaridhishwa.
Hatujaridhishwa, unasema, okay, I have the opportunity to improve. Lakini client wako ambaye labda ni 50% ya au 60% ya revenue yako inamtegemea, anapoondoka bila sababu za msingi, na wewe unajua sababu za kuondoka, you know the reasons, unajua kabisa huyu ameondoka kwa sababu kulikuwa kuna siasa hapa zimechezwa, imehamishwa kazi ili mtu akapate
mtu mwingine aishi.
Mtu mwingine aishi. Ni kitu ambacho kinakusumbua. Lakini unapaswa kukiishi na kukubali kwamba kimetokea na kusema kwamba mambo yatakwenda tu. Tutatoka hapa. So imetokea zaidi ya mara moja, ni mara nyingi sana. Umesema hapa kwamba tuko in the business of rejection. Kwamba kila kitu kinakuwa assured, alafu unashangaa, oh, it didn't go so I didn't sign that contract. Lakini una draft ya contract, umeambiwa uipitie, uangalie kama kuna kitu cha kuboresha na nini, and it doesn't happen in the end. So it's a very difficult sector.